E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Nasoro hapa, tunazungumza story trending. Point ya msingi kuwa nasi hapa, subscribe YouTube channel yetu, pia una uwezo wa kuchangia hapo chini kupitia comment, na pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kule kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunakuwekea clip fupi fupi ambazo zitakufanya wewe uweze kuinteract na sisi kupata habari mbalimbali pia za michezo na burudani. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Nasoro, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko shwari kabisa?
Mimi nipo shwari.
Bwana Nasoro, tuna mambo ni mengi sana katika mitandao ya kijamii. Kubwa bwana, siku ya jana mlimtambulisha rasmi Peter Shalulile maarufu kama Shashamani, wenyewe mnamuita mchezaji mpya wa wananchi. Tumeona Engineer Hersi amezungumzia mengi, lakini pia mchezaji mwenyewe pia amezungumza mengi sana, akisema kwamba kuna vilabu vingi sana vilibisha hodi, lakini mwisho wa siku akakubaliana na project ya Young Africans, akaona kwake ndio sehemu sahihi kwenda. Kwako unazungumziaje kile ambacho umekiona, lakini pia vile ambavyo mategemeo ya mchezaji huyu ambaye mmemsajili A-list Africa kutua Young Africans?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza uongozi wa Young Africa kwa usajili walioufanya. Kwa sababu kwa usajili waliofanya, mara ya kwanza alipotambulishwa Peter Shalulile, watu wengi hawakuamini kama kweli Peter Shalulile katambulishwa Yanga. Watu wengi walikuwa wanaongea wanasema kama kampeni za uchaguzi. Uzuri wake Peter Shalulile siku ameonekana kwa mara ya kwanza Tanzania kuja kuchezea Yanga, sio siku ya uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa tayari ushapita. Si ushaelewa? Jana maelfu ya mashabiki wa Yanga na wapenda soka Tanzania waliokuwepo ndani ya viunga vya Jangwani na wengine kwenye simu na wengine kwenye Azam TV walimuona Peter Shalulile akiwa amevaa jezi za njano na kijani ndani ya ardhi ya Tanzania na makao makuu ya klabu ya Yanga Afrika. Mimi nimefurahi sana, ila kuna maneno ameongea Peter Shalulile yamenifurahisha sana.
Maneno gani tena?
La kwanza, Peter Shalulile ameongea yeye ameichagua Yanga. Vilabu vingi vilienda kubisha hodi, ila yeye chaguo lake la kwanza alilipeka wapi? Yanga Afrika. Mimi namshukuru sana Shalulile kuiona kama timu yetu kubwa inafaa mchezaji kama yeye kuja kucheza Yanga. Kwanza hilo kwanza, mimi nafurahi na wana Yanga tujivunie swala kama hilo. La pili, ameongea kama tunahitaji klabu bingwa basi kuna mambo mawili yafanyike tutapata klabu bingwa. Kwanza kwa umoja mashabiki, pili na wachezaji kuwa na umoja. Mimi namwambia Peter Shalulile, sisi mashabiki tayari umoja tunao. Tunasubiri kwa wachezaji wetu wapya na wa zamani waunge umoja, twende tukapambane klabu bingwa barani Afrika. La mwisho nilomsikiliza mimi Peter Shalulile na alionifurahisha, kuna mwandishi alimuuliza swali kuwa nchi hii kuna dabi. Haukulisikia hili swali?
Nilijua huwezi kuacha kulizungumzia hilo swala.
Sasa kama Peter Shalulile kaliongelea, ndugu yangu usiongee mimi nani? Peter Shalulile uzuri wake amesema yeye ligi ya Tanzania anaifuatilia. Si ushaelewa? Na anajua kama hapa kuna dabi, na anajua mbele kuna dabi, na anaomba. Kama umemsikia, anaomba siku ya dabi hiyo na yeye ajumuike mchezaji hapo mmoja hapo akiwepo humo.
Ina maana anatamani kuanza.
Anatamani aanze siku ya dabi. Mungu niweke wewe. Mungu niweke hiyo siku nifike nione.
Zanzibar hapo New Amaan Complex.
Zanzibar New Amaan hapo mchezaji anaitaka dabi. Wewe uliwahi kusikia mchezaji anaitaka dabi?
Akasema vinyoleo vya mwili vinamsisimka.
Maana kitangazwa dabi tu, hiyo vinyoleo vya mwili vinamsisimka. Mashabiki wa Yanga mmemsikia Peter Shalulile? Vinyoleo vya mwili akisikia dabi, yeye vinamsisimka maana anaitaka dabi. Peter Shalulile, tupo mashabiki zako tunakusubiri Shashamani.
Kauli hiyo inaonekana Nasoro huwezi kuikosa dabi.
Mimi Zanzibar siendi.
Kwa nini?
Mimi Zanzibar siendi, sio kama sitaki kuiangalia Yanga Afrika. Mimi napenda kuiangalia Yanga Afrika. Ila shirikisho wameniuzi.
Ushaanza sasa.
Sio nimeanza. Mimi sikatai kama Zanzibar haipo Tanzania. Si ushaelewa? Zanzibar ni muungoni mwa Tanzania. Ni serikali ya muungano wa Tanzania.
Ila ndani ya serikali ya muungano wa Tanzania kuna ligi mbili. Kweli si kweli Babu Ali?
Ndio kweli.
Kuna ligi ya Zanzibar na kuna ligi ya Tanzania bara. Sasa mimi ninapopata mashaka sehemu moja, kwa nini sisi ndo tunapeleka sana mechi zetu Zanzibar?
Unataka mechi za Zanzibar zije hapa?
Na wao waje angalau moja, si muungano? Kwa nini kila siku yani mechi za huku ndo zinapelekwa kule? Tena dabi.
Kwani nyie si ndio Yanga mlikuwa mnasema Zanzibar nyumbani kwenu kule na mlikuwa mnapahitaji sana. Leo inakuwaje tena?
Sikatai mechi isichezwe. Na wala sisemi kuwa sisi tuna uwanja mbaya. Mimi leo nawazungumzia mashabiki. Babu Ali, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, kama hauna 250,000 huwezi kuja kuangalia mechi Dar es Salaam. Kweli si kweli Babu Ali? Sasa ushabiki unamtoaje Mwanza mpaka Zanzibar? Babu Ali atakuwa na bei gani? Kwa maana yake hapo sio umewanyima watu wa mikoani wasiangalie hii mechi. Na ukifika Zanzibar, Babu Ali, mimi ni mwenyeji wa Zanzibar. Zanzibar hakuna hoteli 25,000. Ukienda kulala hoteli 30,000 Babu Ali, asubuhi ukiamka unaumwa mafua. Kwa hiyo maximum ukitoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, yaani umeenda kutumia hela ndogo 350,000. Sasa je, wa mikoani? Hapo pili, ngao ya jamii ni uzinduzi wa ligi yetu Tanzania bara. Sasa kwa nini uzinduzi umepelekwa Zanzibar? Kwani hii ligi, kwani wewe uzinduzi wa ligi ya Zanzibar?
Kwa hiyo ulikuwa unatamani jambo lipigwe pale pale shamba la bibi.
Tushaona dabi imechezwa uwanja wa Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo una tofauti gani na nani? Na shamba la bibi la Uhuru una tofauti gani? Hakuna tofauti tena. Uzuri uwanja wa Uhuru una mpaka viti vya kukalia kote mpaka kwa nani, kwa mzunguko. Si ushaelewa Babu Ali? Sasa inanyimwaje mechi ya dabi kupelekwa uwanja wa Uhuru unapelekwa Zanzibar? Ule sio uzinduzi wa ligi ya Zanzibar, ule uzinduzi wa ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo inabidi uzinduzi uchezwe Tanzania bara, sio uchezwe Zanzibar. Mbona Zanzibar huko hawaji? Sasa huu muungano gani? Kila siku tunakwenda sisi tu kucheza mechi kule, wao huku mechi hawaji kucheza.
Sawa, ashakuelewa, tuendelee na Peter Shalulile. Hapo hapo ashakuelewa Shashaman.
Shashamani
Tuendelee na Shashaman. Yanga sasa hivi baada ya kutambulisha Peter Shalulile, mna wachezaji kwenye hiyo nafasi bila shaka watatu. Depu bado yupo eh?
12
Wachezaji kwenye eneo la Peter Shalulile wanaocheza.
kwenye eneo la Peter Shalulile, ukitaja sehemu hapa Peter Shalulile, sawa, utaenda ukamkuta ipo Depu, upo Peter Shalulile, Himam, Sheikh Ibrahima Ture.
Sheikh Ibrahima Ture,
Sasa yule Fuadi aliyotoka Mashujaa wapo wanne. Ukiweka Clement Mzize unampata watano.
Clement Mzize Bayasiri. Unaona hao wengine wakipata changamoto kwa Peter Shalulile.
Ya wale wote tumechukua Blue Striker vile msimu uliopita namba 9 walicheza watu wawili. Walicheza Prince Dube, sawa, alicheza na Depu, sawa. Ukienda kwa Depu amefunga goli 7, sawa. Ukienda kwa Dube amefunga goli 13. Kwa hiyo ukitizama mafuadi wetu sisi wamefunga goli 20 katika goli 70 za Yanga. Sawa? Katika goli 70 za Yanga, fuadi namba 9 wawili wamefunga goli 20. Kwa hiyo kwenye uwezo wa Yanga Afrika hizi goli ni chache mno, na ndio maana wameletwa mafuadi waje kushindana. Kwa sisi tunahitaji kwa mafuadi peke yao si chini ya goli 50.
Kwa msimu huu Yanga mnataka muwatandike watu goli nyingi sana.
Ya, tunataka watu wapige goli nyingi. Tunataka msimu ukisha forward zetu imepungua goli 50, goli 60. Na kwenda kufanya usajili kwa sababu msimu wa mwaka juzi sisi tulimaliza na goli 84. Sawa? Msimu huu tumemaliza kwenye goli 70. Kwa hiyo maana yake msimu wa majuzi, wa mwaka majuzi tulikuwa na goli nyingi, msimu wa mwaka huu tumeshuka kimagoli. Kwa hiyo lazima viongozi wanaenda kukaa chini, kwa nini tumeshuka kimagoli? Changamoto gani? Kwa hiyo wameiona changamoto, wameenda kuitatua changamoto.
Sawa, Yanga mmeweka bajeti kubwa sana msimu huu.
Sio tumeweka bajeti kubwa, bajeti ya Yanga Afrika ya mwaka 2026-27 bilioni 36 Na wakati Simba imewekezwa kwa bilioni 20.
Si ndio bajeti kubwa? Mimi nilikuwa nakuuliza swali kwamba Yanga mmeweka bajeti kubwa.
Sio kuniuliza swali Babu Ali, usiogope kuongea hapo. Bajeti ya Yanga Afrika msimu wa 2026 27 bilioni 36 ambaye Simba timu yao wamewekeza kwa mwekezaji miaka 100 au mpaka milele kwa bilioni 20.
Mimi sijahitaja Simba hapa.
Babu Ali, sasa kwani unakata nini ili Babu Ali na wakati lipo? Yanga bajeti yao bilioni 30 ya mwaka. Simba wamewekeza bilioni 20. Ndio kuna tofauti kati ya Simba na Yanga Babu Ali, usiogope kuongea, vitu vipo wazi Babu Ali.
Mimi nilikuwa nasema hivi, Yanga msimu huu mmeweka bajeti kubwa. Sijahitaja Simba. Na yani Yanga
Babu Ali, Babu Ali, Babu Ali, hebu suli. Mbona Babu Ali hapa unakimbia au timu yako Simba Babu Ali? Babu Ali, kama timu yako Simba Babu Ali, sikilize basi Babu Ali.
Nataka nikuulize swali.
Babu Ali, kabla hujauliza swali. Kama timu yako Simba Babu Ali unaumia sema, nimekuambia Yanga msimu wa 2026 27 bajeti bilioni 36. Simba wamewekeza timu yao milele. Simba wamewekeza timu yao milele kwa bilioni 20. Kwa hiyo sisi msitufananishe na Simba.
Kwani mkutano wa Simba msimu uliopita ulifuatilia?
Bwana mkutano.
Si mkutano ulikuwepo?
Simba mkutano msimu uliopita ulizimwa taa ukuisha. Sasa unasema mkutano gani?
Waliweka mapato na matumizi pale.
Simba hajawahi hata kwenye mapato na matumizi taa ilizimwa. Ilivyowashwa mashabiki wanachama wa Simba waligombea pilau, mwenyekiti hayupo. Sasa bajeti iliweka wapi?
Wewe na Solo utakunambia msimu mzima Simba hawana bajeti ambayo wanafanya usajili.
Wewe lini ulisikia Simba wana bajeti? Kila siku wanagombana. Subiri kwanza.
Nazo bwana.
Ligi si maisha hii. Ligi si maisha. Mangungu Jumapili kafanya mkutano, kweli si kweli? Kuna bajeti wamesomewa? Simba hakuna bajeti.
Ule ni mkutano ambao mwenyekiti kawaita wanachama.
Subiri basi. Hata hakuna mkutano mwenyekiti asioita. Babu Ali, mbona wewe Simba Babu Ali? Mangungu Jumapili. Sawa, kaita mkutano wa Simba. Mkutano wa dharura. Subiri basi. Mangungu ndo mwenyekiti wa Simba, katiba ya Simba inamtambua Mangungu. Kweli si kweli? Kwa hiyo mkutano anaita mwenyekiti, mkutano haiti shabiki. Mangungu kaita mkutano, mkutano wageni walioalikwa wakiwa shirikisho, sawa, ikiwa na serikali na walihudhuria kwenye nini? Kwenye mkutano wa Mangungu.
Wa dharura.
Sawa, mapato na matumizi walisomewa.
Huo si mkutano wa dharura.
Kwa hiyo mkutano wa dharura usomewe.
Mkutano mkuu.
Kwa hiyo mkutano wa dharura usomewe mapato na matumizi.
Huo hayo utayakuta kwenye mkutano mkuu utakaofanyika.
Utafanyika lini?
Sasa turudi kwenye bajeti.
Hivyo ligi ikishaanza kuna mkutano mkuu tena. Babu Ali bwana, usifananishe Simba na Yanga. Simba wanapelekwa pelekwa tu.
Sasa twende kwenye bajeti kubwa. Mimi sasa tuizungumzie Simba na tuzungumzie Yanga.
Aongea.
Ndio timu yako.
Mimi nitakujibu kuhusu Yanga. Mkutano ndio umemaliza, hakuna alozima taa, kila mtu alitoka na uchaguzi ukafanyika. Baada ya kumaliza uchaguzi wametangazwa washindi, walioshinda waliwapongeza walioshinda na watu wakakumbatiana. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Uliwahi kuona wapi Babu Ali?
Sawa.
Sisi huko tumevuka level za kugombana gombana Babu Ali, sisi usifananishe na wao. Hiyo level sisi tushatoka.
Bajeti yenu bilioni 30 na ngapi? 36.
Bilioni 36 Simba wamewekeza bilioni 20.
Bajeti kwako ina maana gani?
Bajeti ya Yanga bilioni 36. Simba amewekeza bilioni 20. Babu Ali hapo usikwepe, hiyo ndio ilivyo. Kwani Simba Babu Ali wamewekeza bei gani?
Msimu huu?
Si nimekuuliza swali, Simba timu yao.
Kwa msimu huu bado hajasema.
Simba timu yao wamewekeza bei gani? Sijakwambia matumizi au bajeti. Nimekuambia Simba timu yao wamewekeza bei gani?
Sio bilioni 20 bwana.
Bilioni ngapi?
Kila msimu si wanasajili, kuna maana kuna bajeti mpya.
Kwani Mo Simba kaichukua kwa bei ngapi?
Kwa hiyo bilioni 20 ya Mondo imewekezwa.
Sasa ndio wamewekeza. Mwekezaji ndio kaweka bilioni 20. Si ndio thamani ya Simba bi 20?
Basi tusubiri
Sasa thamani ya Simba bi 20. Yanga matumizi yao ya mwaka 26 27 bi 36. Simba bi 20 wamewekeza kwa tajiri. Babu Ali, hilo hamna, huwezi kukataa.
matumizi.
Hili swala halitaki kusoma.
Hiyo ni bajeti ambayo mmetenga, sio matumizi. Mmetenga kuelekea msimu.
Bajeti, bajeti si mapato na matumizi. Mwaka jana msimu ulioisha, umeona pale? Msimu ulioisha.
Yale ndio mapato na matumizi.
Subiri. Msimu ulioisha bajeti ilikuwa bilioni 29. Na pale tumesomewa bajeti ilikuwa bilioni 29, imebaki milioni 17.
Milioni 17.
Ndio timu peke yake iliyobakisha hela katika matumizi yake. Hakuna ndani ya ardhi ya Tanzania, nitajie nani? Hiyo iliwahi kusemwa mapato na matumizi ya mwaka. Sawa, faida ikapatikana. Nitajie timu gani zaidi ya Yanga?
Ni Yanga peke yake.
Hakuna.
Sasa twende kwenye swali sasa.
Bilioni 29 imebaki milioni 17.
Yeah.
Lakini msimu huu mkaongeza mpaka bilioni 36. Ina maana gani kwenu labda pengine?
Ewa.
Inaonyesha tafsiri gani?
Tafsiri maana yake kwa nini inaongezeka? Kila mwaka Yanga inatanua wigo, inaongeza wachezaji wakubwa. Kwa sababu wachezaji wakubwa wakiingia lazima bajeti ipande. Kwa sababu tofauti mshahara uliowalipa mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu kuna watu kama tunazungumzia kina Peter Shalulile. Sawa, tunamzungumzia Sheikh Imam Ibrahim Atule. Tunazungumzia kina Kangwanda. Sawa. Kwa hiyo hawa hela wanakuja kupata mishahara yao ni mikubwa. Lazima bajeti ifanyaje? Ipande. Ukiona timu imetoka bajeti kubwa inakuja bajeti ndogo, maana yake wachezaji wanaenda kwa sajili quality ndogo. Umenielewa sio mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake sisi tulitegemea kama bajeti itafanyaje? Itapanda. Mtu kama Peter Shalulile kwa mwezi huwezi kujua Babu Ali analipwa hela nyingi sana. Sisi wana Yanga tukae dua na sala kumuombea Ghalib Said GSM, Mungu amlinde aendelee kubaki ndani ya Yanga Afrika. Sisi tunajivunia Waarabu wenzetu wanalia na Muhindi.
Kwa lazima ibomoe Simba.
Hauwezi ukala pilau bila kachumbari Babu Ali, pilau hilo haliliki. Pilau bila kachumbari haliliki. Na huwezi ukaizungumzia Simba bila Yanga, huwezi kuizungumzia Yanga bila Simba.
Sisi
Maana utakuwa pilau umelikosesha viungo.
tumekubaliana ni kwamba
Leo mashabiki wa Simba, subiri Babu Ali, leo mashabiki wa Simba wamekuwa kama popo, hawajui washike mti gani. Babu Ali, mashabiki wa Simba wamekuwa kama popo, hawajui washike mti gani. Maana yake yani mashabiki wa Simba hawajui wamsikilize nani, wamsikilize Murtaza Mangungu au wamsikilize Magoli. Hawajui pa kushika wapi. Mashabiki wa Simba wamekuwa kama popo.
tulikubaliana kwamba watu wa Yanga msimu huu hamtoi kiki, hamwaongelei Simba.
Sisi hapa tutoi kiki. Sisi hapa tunaifurahia timu yetu Babu Ali.
Ila mnaiongelea Simba. Jana nimemsikia afisa habari wenu anatuambia sisi waandishi wa habari kwa nini tunachagua upande, hatujaenda kwenye mkutano wa Simba ulioandaliwa na mwenyekiti.
Nyinyi mna shida. Nyinyi waandishi, kwa nimesikitika sana.
Ilikuwa inahusiana na nini?
Nyinyi waandishi nimesikitika sana, mkutano wa Murtaza Mangungu mmekosa kwenda wote, mmeja nani? Mmeja Masaki kwenda kuangalia Yanga kwa sababu mmepata kiyoyozi kule ulikuwa wazi.
Kwa hiyo siku nyingine tusije Yanga.
Ilibidi mgawanyike, wengine huku wengine huku. Ila nyinyi mmebezi sehemu moja tu. Mmekuja kwa Yanga kule kupata kiyoyozi, mkono huku mtaungua jua. Inabidi mgawanyike, huku muwepo huku muwepo. Ndio sports inavyoenda. Mimi nampongeza Mangungu, kawatoa kwenye ukumbi mpaka uwanjani mkutano. Hongera sana Kilwa atokagi mjinga. Hongera sana Mangungu, hakuna Kilwa walio kutoka mjinga. Kilwa anatokaga wajanja. Na unaonesha asili ya Kilwa. Hiyo Mangungu ndo asili ya Kilwa. Shikilia uliposhikilia usiache.
Napenda sana kinachoendelea hivi sasa.
Sio tunapenda Kilwa alipotokea Mangungu katokea tarafa moja inaitwa Kipatimu. Kamuuliza ukikutana naye, sababu mimi na yule tumetoka kijiji kimoja, kijiji kinaitwa Kandawale. Si ushaelewa? Katokea Kipatimu. Je, kaulize vita vya Majimaji viliishia wapi? Ndio utaelewa Kipatimu wanatoka watu gani. Vita vya Majimaji viliishia Kipatimu sehemu moja juu kidogo ya mlima kunaitwa Kibata. Si ushaelewa? Kwa hiyo huko atokagi mtu mjinga. Babu Ali.
Je,
Alikuja hapa mtu mmoja alitikisa sana Tanzania, anaitwa Kingunge Ngombale Mwiru, unakumbuka?
nampata vizuri.
Unakumbuka Kingunge Ngombale Mwiru?
Nimemsoma kwenye historia.
Hapo kamsome kuna historia Kingunge Ngombale Mwiru kwa nani? Leo hii nchi anaitikisa Murtaza Mangungu.
Ila nyie ndo wale ambao wamezungumza Magoli, anasema kuna watu wako nje ya Simba wanasukuma kete kuiharibu Simba.
Kwani Magoli ipo kwa Babu Ali, kabla sijaanza kumzungumzia Magoli nani kwenye Simba?
Mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi Simba
Mwenyekiti wa bodi. Ulimsikiliza Lage kavi vizuri? Ismail Adeni Lage alikuwa kiongozi wa Simba aliyopita. Ulimsikiliza vizuri? Anakuambia bodi ya Simba mpaka leo kuwepo ndani ya Simba ni busara za Mangungu. Kama ulimsikiliza Ismail Aden Rage, katiba mpya ya Simba iliyotoka hakuna bodi. Si ushaelewa? Katika katiba mwezi wa pili iliyotoka serikali 2026 ambayo bwana Mangungu ndo kaishika ile bodi haipo, ila Mangungu busara zake ndo ipo.
2026
Sasa Mangungu kaenda kuteua watu wake, anakuja muuni, anakuja kupinga. Sababu kama upo kwenye kiongozi na bodi yako itambuliwi, wewe unaonekana kama muuni tu. Nimekubali neno aliongea mwenyewe lile, kuna viongozi wana afya akili kweli, mimi nimelikubali.
wana shida ya afya akili.
Wana shida ya afya akili kweli, nimelikubali.
Lile nimelikubali. Alafu pili, usimwambie mwenzako ana shida afya ya akili. Isiwe kama nyani unaomba mwenzako ana mkia mrefu alafu mwenyewe hujajiangalia.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.